Town West ni jimbo langu na mimi ninatosha kuongoza na kurekebisha makosa yote haya. 15 years wewe jamaa anatuambia nini? Ati amejenga ati CDF office, ati police station, ati na amenunua gari ya kwenda matanga. Niwaambie ndugu zangu, matanga ukikufa hutawahi kosa kuzikwa. Mtu asikudanganya ati hiyo ni initiative ya constituents. Mimi niko hapa kupigania wananchi wenzangu, lakini vile vile naomba kiti ya ubunge Nakuru Town West mwaka wa 2027. Nataka ile ambayo nakosoa huyo mtu afanyi kazi, pia mimi nikalie hiyo kiti niweze kurekebisha. Sitaki kuongea miaka yote. Kuna mwenye anaweza chukua hii nafasi yangu, mimi nikalie hiyo nafasi ya member of parliament nirekebishe maneno, kwa sababu hapa Nakuru Town West mbunge ambaye anatuwakilisha mimi sijawahi ona amesponsor bill ama bill zenye zimekuwa sponsored na wenzake akakaa akachangia. Sijaona katika taifa letu la Kenya, katika katiba yetu ya mwaka wa 2010 section ama clause ambayo inasema ya kwamba mtu ambaye ni member of parliament kama Babu Owino, mtu ambaye ni retired chief justice kama David Maraga, mtu ambaye ni sitting senator kama Okiya Omtatah, wakienda kwa maandamano inafaa withdraw their security details. These are Kenyan taxpayers, and anytime something is not going right in the Republic of Kenya, they have the right, the constitutional right, to go out and stand in solidarity with the oppressed Kenyans who are in the streets picketing and demonstrating peacefully. Why will you threaten Maraga and Kalonzo Musyoka that their security details will be withdrawn, but also their pesa zao za uzeeni ati zitaondolewa? Hakuna kipengee katika katiba yetu ambaye inasema ya kwamba pesa ya uzeeni ya mtu ambaye alishatoka kwa serikali kama Maraga David inafaa anyimwe haki yake, kwani hata wakati Bwana Raila Amolo Odinga alikuwa anaandamana na Uhuru na Ruto sio mara moja waliwatishia na Kalonzo kwamba watawanyang'anya retirement packs zao, lakini leo Uhuru si anakula retirement pack yake. Raila Amolo Odinga apart from hiyo pack anakula pia pesa zenye anasumbua kidogo, alafu wanamuita wanasema pewa hii, tulia. So Wakenya wamechoka na sidhani kama kuna siku ambayo watakandamizwa na watu wawili wakisema hii serikali sio ya kabila ya Wakalenjin peke yake. Sisi tunapenda ndugu zetu Wakalenjin, lakini hii serikali ni ya mataifa yote. Na hii serikali ingekuwa na wafanyikazi kutoka kabila zote kwa kila department, iwe Kenya Power, iwe Safaricom, iwe State House, iwe wapi, tungekuwa tunafanya kazi mzuri, sababu tunatofautiana kwa talent. Mimi niko na ujuzi fulani, huyu ako na ujuzi fulani, ni Mjaluo, mimi ni Mluya, huyu ni Mkikuyu. Lakini wewe ukiweka kabila moja ya kwako nyumbani na mnaanza kutishia watu vile mtashoot, sidhani kama hiyo busa yenye mna brew mtaweza kuikunywa, itakuwa kali sana. Hiyo chang'aa yenye mnaanza kutengeneza, sidhani kama mtaikunywa, itakuwa kali sana na itawanyonga nyinyi wenyewe. So Wakenya wenzangu, mimi niwaombe ya kwamba vijana wenzangu, tusimame imara, taifa letu lisipotee. Na si eti kwamba tukisimama kupigania Kenya tunajipigania sisi kama vijana, tunapigania mpaka watoto wetu wenye wanakuja kesho wapate taifa letu liko sawasawa. Ile freedom kidogo ambayo sisi tunaenjoy siku ya leo kama Wakenya, utapata ya kwamba kulikuwa na wazee wetu ambao walijitokeza bila uoga na wakapigania nchi yetu ya Kenya wakati President Moi alikuwa anataka kuimeza. Kuna wengine pia walipigania wakati wakoloni walikuwa wanataka kumeza nchi yetu. So ni vijana kama wewe na mimi wa sasa hivi tunafaa pia tusimame tupiganie Kenya yetu, ndiposa kesho watoto wetu na wajukuu wetu ambao watakuja wapate Kenya ikiwa mahala pazuri. Sio tu mtu ameandika watu wa kabila yake peke yake na anaita huyo kijana pia hawezi katana, anasema kuanzia saa hii police shoot to kill. Nyinyi hamjajua kwa nini hawa watoto wanaanza kurusha polisi mawe. Polisi wanafikanga kwa streets, wanataka kazi kuwa rahisi, wanaanza kutoa tear gas canisters wakirushia watoto wetu waandamanaji. Hawajafanya kitu. In counter retaliation, it is when our young boys Normally pick the stones then begin pelting towards the policemen. Sasa ni nani alianzisha, ni nani anafaa aache kwanza ndiposa tukuwe na mwelekeo, eh? Lazima askari akienda kwa street hata asalimie waandamanaji aseme, bwana, tunaamini ya kwamba mtafanya maandamano ya amani. Sisi wenye tuko nao vijana wanaandamana tutawaambia, bwana, mmeona maaskari pia hawana ubaya, tafadhali wekeni hiyo mawe mbali, msirushe wa. Lakini wewe uko na bunduki, umevaa nguo za serikali kutoka chini mpaka juu, uko na tear gas, unaona vijana wamebeba matawi tu, unaanza kurusha tear gas. What next? You prompt these young people to pick their stones and begin throwing at you. And what is the outcome? Utaona maaskari pia wanaanza kushuti vijana wetu. Hiyo ni makosa. Lazima maaskari wapewe civic education. Hao watu wanakuwa recruited na D minus. Alishindwa na shule, masomo gani ya kushika bunduki atashika? Tukuwe na maaskari ambao wamepata B plus and above, muone kama wataua wananchi kiholela holela. Hawa ni watu wanahitaji guiding and counseling. Apart from guiding and counseling programs in the military, pia mtu ambaye anataka kwenda kuwa askari akuwa amepita. Mbona walimu wanapita mitihani ndiposa wakaenda university kusoma? Wacha maaskari wetu, na tukisema maaskari wakuwa university material, nakwambia maaskari hawa tutapata watu ambao wanatumia akili. Hatutapata watu ambao wanaenda kuchukua kijana wanamtocha, wanafanya nini. Kuna kijana ambaye anaitwa Chesoni ambaye alikuwa abducted akapelekwa Mombasa kwa forest, akakuwa tortured, akarudishwa. Mimi nasema huyo jina Chesoni utapata ni Mkalenjin, ndio maana aliachiliwa. Ingekuwa ni jina ingine kama ni Mkikuyu, Mluya ama Mjaluo, huyo kijana hatungekuwa tunamsikia. So nikimalizia, tuna demand huyu kijana Kikuyu ambaye anaitwa Ndiangui ambaye alikuwa Kinoo akachukuliwa na maaskari wa DCI wakaenda na yeye. Kijana amekuwa held incommunicado. We don't know his whereabouts and we have not heard from him because the last time his phone was being called, it was going unanswered. I just don't imagine if this man is allowed to finish the remaining 2 years where Kenya it will be. Na unapata kijana ambaye amechanganyikiwa katika taifa letu la Kenya anasema Ruto two term ama 10 tena. Huyo akiongezwa zingine 5, hii tutaishi Tanzania, watakuja wajenge mpaka hapa tukue sasa hata sisi tulishauzwa. Mwamke kwa usingizi ama mpotozwe muuzwe pesa kidogo na mtu mmoja, eh? So mimi sina mengi. Mimi niko hapa kupigania wananchi wenzangu, lakini vile vile naomba kiti ya ubunge Nakuru Town West mwaka wa 2027. Nataka ile ambayo nakosoa huyo mtu afanyi kazi, pia mimi nikalie hiyo kiti niweze kurekebisha. Sitaki kuongea miaka yote. Kuna mwenye anaweza chukua hii nafasi yangu, mimi nikalie hiyo nafasi ya member of parliament nirekebishe maneno, kwa sababu hapa Nakuru Town West mbunge ambaye anatuwakilisha mimi sijawahi ona amesponsor bill ama bill zenye zimekuwa sponsored na wenzake akakaa akachangia. Jana nilikuwa Embakasi East, nikapita hapo Donholm Primary, nikaona kijana ambaye anaitwa Babu Owino amejenga bwana Donholm Girls, ni gorofa imefika gorofa ya pili inaendelea. Nikiona pesa ambayo Babu Owino ametumia kwa hiyo, na ndio maana wanamweka kuwa the first, the second after Ndindi Nyoro. Pesa kidogo tu yenye jamaa wetu wa Nakuru Town West pia angekuwa ametujengea vitu kama hizo. Lakini huku tunaona police station, tunaona gari moja ilinunua inaendanga Matanga, na tunaona mjengo moja wa CDF since the year 2013. Sasa huyo mtu ndugu zangu, mimi nikikuja nimtoe kwa kiti, kwa sababu uongozi sio kuwa mkubwa ama mrefu sana, ni akili na tajriba. Mimi nitakuwa nimekosa, na mimi ni kijana mdogo, lakini huwezi sema huyu ni mdogo hawezi ongoza. Wewe ukipata mtoto mdogo ako kwa duka na ndiye aka anauziwa, unafuruta huyo mtoto mdogo hata akasema ati mimi ni mkubwa, acha niuziwe. Ukienda posho mill, kuna mtoto mdogo amepanga laini anataka kusiagiwa, wewe unasema toa huyu mtoto, unaacha wewe mtoto. Ama ukiona lori iko kwa barabara, Probox iko mbele, haigongangi hiyo Probox itoke. Hapana, Probox mpaka vile itaipata direction yake. So mimi ni ile kijana mdogo, kama Probox iko kwa barabara, lori haiwezi kuja eti nigonge hovyo. So mimi Nakuru Town West ni jimbo langu, Na mimi ninatosha kuongoza na kurekebisha makosa yote haya. 15 years wewe jamaa anatuambia nini? Ati amejenga ati CDF office, ati police station, ati na amenunua gari ya kwenda matanga. Niwaambie ndugu zangu, matanga ukikufa hutawahi kosa kuzikwa. Mtu asikudanganya ati hiyo ni initiative ya constituents. Once you die, hata ukirusha uliwe na wanyama basi pia ni sawa, lakini sijawahi ona ikitokea. Utakuta kosa mtu wako, na mavijana tutashikana, tutaenda tukuzike. Mbona tunachanganga still? Siku hizi kuna ma WhatsApp groups. Kama ingekuwa ni member of parliament ndiye anafaa kutoa pesa, eh? So Nakuru Town West, it is high time we come together and fight for a battle. We know when it is going to end. So maaspirants wengine wote ambao hawajawahi onja kiti ya Nakuru Town West, mimi nawaita mkutano, nitawapigia simu, tukae chini, tutengeneze sera ambayo tutaungana na tusupport mmoja wetu. Naweza kuwa mimi, naweza kuwa ni wewe, anaweza kuwa ni mwingine ambaye anatushinda kidogo, ama tunamwaminia kujiliko sisi wenyewe. Lakini kabla hatujafika hapo, mimi Robert Makokha Wangoho ndiye nitakayepeperusha bendera ya chama ile yote ambayo nitawaambia, na Nakuru Town West mimi ndio naenda kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Samuel Arama kwa ile kidogo na mingi ambayo amefanya. Tunashukuru Mungu, lakini sasa ni wakati wangu kama mimi nibadilishe maneno ama namna gani? Thank you so much and may God bless you.
Na wasalimu Wanakenya wenzangu wenye wanapata shida kama mimi. Mi kwa majina naitwa Waziri wa Tumbo. Nashangaa sana kulingana na wewe ulipewa ukaingia, dakika ya mwisho unasema utishiki. Ulitupea mambo matatu, tusipokusikiza mambo ati sijui tuende wapi, mambo sijui tuende wapi, ama binguni. Mimi kama waziri wa tumbo nasema tangulia, mimi nitakufuata. Huwezi tutishia, unatung'ang'ania watoto wetu hapa hivi, watoto wetu wanateseka. Babangu hawezi kufa maskini, mimi nikufa maskini, mtoto wangu akufe maskini. Nani anakubali? Mimi sijui kama ndugu yangu, kama wewe ni mzazi. Hiyo ni kitu yenye mimi najiuliza kwa akili yangu kama waziri wa tumbo. Inaniuma. Sisi tunang'ang'ana, tunaokota mawe, tunafanya mjengo kama ndugu yangu huyu venye amesema. Naweza msupport. Na namsupport bado. Wewe unabaki kutuambiaje? Ya kwanza cell, ya pili sijui wapi, ya tatu binguni. My brother, kuwa mpole, tangulia, mimi nitakupata huko. Wacha kumaliza watoto wenyewe. Heshimu watoto wenyewe venye wako unaheshimu. Hizo tano yenye unasema ungepewa. Ungepewa. Tunaumwa. Baba akufe maskini, kijana yake akufe maskini, mjukuu atakufa kitu nani? Pole sana ndugu yangu.